Serikali wilayani Bukombe mkoani Geita imeanza kusambaza elimu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa wakazi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Kigosi, pamoja na kuendelea kuitangaza filamu ya Royal Tour ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yenye lengo la kuitangaza Tanzania kwa vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini. Afisa wa uhifadhi hifadhi ya taifa Kigosi James Nahonyo amesema hayo alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kata za Katente na Bulangwa kwenye bonanza lililoandaliwa kwa lengo la kutambulisha hifadhi mpya ya taifa Kigosi katika wilaya ya Bukombe.
Kama unavyojua hifadhi ya taifa ya Kigosi ni hifadhi mpya. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama management ya hifadhi ya taifa ya Kigosi kuitangaza hifadhi yetu ili iweze kujulikana Tanzania nzima, na pale watu watakapoifahamu vizuri basi watapata nafasi ya kuja kuitembelea hifadhi ya taifa ya Kigosi. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu amezindua filamu ya Royal Tour. Filamu ya Royal Tour ni filamu ambayo ni mahususi kwa ajili ya kutangaza vivutio vya nchi yetu. Na miongoni mwa vivutio vya nchi yetu, hifadhi ya taifa ya Kigosi ni moja ya kivutio ambacho tunacho katika nchi yetu na katika mkoa wa Geita pamoja na wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika harakati zake za kuitangaza nchi yetu, na sisi kama hifadhi ya taifa Kigosi tunaona ni fursa nzuri ya kuitangaza hifadhi yetu na hasa kwa watalii wa ndani.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bukombe Rutengano Mwaliba amepongeza viongozi wa hifadhi mpya ya Kigosi kwa kushirikisha jamii ambayo ndiyo wanufaika wa hifadhi hiyo ili kuilinda kwa pamoja na kutumia fursa hiyo kuomba zoezi hilo liwe endelevu.
Kwa ufupi kabisa, mimi niwapongeze wenzetu wa hifadhi ya Kigosi. Wanajaribu kuleta dhana ya ushirikishwaji na kujenga elimu kwamba kila mtu ana wajibu wa msingi wa kujua hifadhi yetu ya Kigosi na kushirikiana kwa pamoja jinsi ya kuilinda na kuiendeleza. Kwa njia hii tutafanikiwa sana kwa pamoja. Kwa hiyo niwaalike kwenye maeneo mengine ndani ya wilaya yetu, zaidi ya michezo, kuna maeneo mengi tunaweza kushirikiana, na kwa njia hiyo tukapeleka ujumbe mahususi wa kutunza na kuhifadhi hifadhi ya Kigosi. Lakini kama tunavyofahamu,
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba amewataka viongozi kutumia mabonanza ya watu wazima ili elimu hiyo iwafikie wananchi wa rika zote kwa ujumla, licha ya kupata mfadhili ama kukosa mfadhili.
Watu wazima walioko maofisini, lakini wadau mbalimbali na wananchi mbalimbali walioko katika maeneo mengine ambayo sio sekta ya kazi za serikali. Cha kufanya, hawa vijana wana mazoezi mengi. Asubuhi wanakimbia mchaka mchaka, asubuhi wanakimbia mchaka mchaka, lakini wana elimu ya michezo ya madarasani, nje wanapotoka. Lakini sisi ambao sasa ni watu wazima hivi hatupati mazoezi ya kutosha. Na kama tutaendelea kukaa katika hali ya namna hiyo, basi tunaweza tukafika mahali tukaingia kwenye majanga kupata magonjwa mengine ambayo hayakuwa na sababu za msingi.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, naitwa Paulo Kayanda, Mohab TV.